Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nafikiri natumai mwazima, nami pia ninamshukuru Yesu na mimi pia ni mzima. Ni kipindi kingine ambacho niko hapa mbele yenu, nitajitambulisha kwa majina yangu, naitwa Joseph. Niko chini ya mchungaji Charles Ongoro, niko hapa Bombolulu. Hapa ndipo tunafundisha mafundisho ambalo Yesu anasema tufundishe hili neno katika mataifa yote, na ninaomba watazamaji wetu katika mitandao ya YouTube, Facebook na yaani WhatsApp group, Facebook, mnayetuangalia, tuwe pamoja katika hii njia, tutembee na neno la Yesu Kristo na tutabarikiwa sote. Amina. Niko na maneno kidogo tu machache, sitazungumza maneno mengi sana ambayo Yesu amenituma nayo, na kwa ukinipatia masikio yako utapata kitu na Bwana Yesu ataweza kupata kukubariki, atukubariki sisi sote. Mafundisho yangu ya masaa haya ama siku ya leo inahusu vipimo vya rohoni na vya mwilini. Tumsifu Yesu Kristo. Duniani kuna mambo Yesu ambayo aliyaongelea sana kuhusu hizi vipimo. Akasema jinsi utakavyompimia mwenzako ndivyo atakavyokupimia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu walichagua vipimo vya mwilini na wakapewa na Yesu Kristo, na kuna wengine walitaka vipimo vya rohoni na Yesu pia akawapatia. Vyote ni yeye aliyoyafanya. Na wacha tusonge katika maandiko ndio tuweze kupata ufunuo kamili kwamba Yesu alitaka nini, tuweze kupata kujua mambo haya. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 7 hapo kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: msihukumu msije mkahukumiwa nyinyi, kwa kuwa hukumu ile muhukumio ndiyo mtakayehukumiwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inasema vipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa kwa vipimo. Kuna watu walitaka kupima vipimo vya mwilini. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu akawapatia. Haleluya. Leo kuna watu ambao wao vipimo vyao ni vya mwilini, hawana vipimo vya rohoni, ni watu wa mataifa. Nitapeana mifano kidogo wapendwa, unayenipatia masikio yako. Ninakumbuka si siku mbali sana kulikuwa kumetokea janga la corona. Tumsifu Yesu Kristo. Na kweli wale waliyepima vipimo vya mwilini wa mataifa walipata kujua ile virus kwamba inaitwa corona virus. Tumsifu Yesu Kristo. Na ikawa ni kweli kabisa. Maandiko nayo inatuambia kiliyezaliwa na mwili ni mwili na kiliyezaliwa na roho ni roho. Hivi nataka tujue na nyakati na wakati, kwa sababu hizo nazo hazipimwi mwilini, vinapimwa rohoni. Hii ni sauti ya parapanda imelia, na sisi kuona mkono wa Bwana ukiwa juu yetu ni kwa sababu ya mambo haya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo maana maandiko inatuambia wazi ya kwamba na siku hiyo kutatokea mambo mengi na magonjwa mengi ya kila aina ambayo hayatakuwa na dawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiangalia mambo na corona, tuliona kuna mahali ilifikia wazi ya kwamba undugu umepotea. Mtu na mtoto wake sasa wamekuwa ni maadui. Mtu na mke wake hawawezi kukaribiana, inaitwa mita moja. Tumsifu Yesu Kristo. Hata katika makusanyiko watu walikuwa wakiambiwa mtu akikaa akae mita moja. Hii ilikuwa inamaanisha nini? Ni sauti ya parapanda. Bado ndugu yangu, na sauti ya parapanda imelia, na sasa tujue wazi ya kwamba tuko katika siku za mwisho.
Hakuna wakati mwingine tunangojea kuona siku za mwisho. Ni watu watubu warudi kwa Yesu. Wakati unaambiwa kaa mita moja usikaribiane na mwenzako, maana yake ni nini? Hizi ni vipimo vya mwilini. Roho anasema tubu, urudi kwa Yesu. Kwa Yesu ndiyo kuna uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati ambao ninaongea na wewe ndugu unatazama mahali popote pale ulipo. Haijalishi wewe ni kabila, si kabila, wewe ni kabila tofauti na mimi, haijalishi kwamba wewe ni ngozi tofauti na mimi, lakini Yesu ni wa kila mmoja. Yeye ndiye aliyetuumba na akatuweka hapa katika ulimwengu huu. Ni wakati wa mwisho mahali unaponisikia, ndugu yako hata kuokoa, mama yako hata kuokoa, mzazi wako na mtoto wako na mke wako hata kuokoa. Rudi kwa Yesu, tubu, usimame kama wewe mwenyewe. Huu si wakati wa kutegemea mwenzako, ni wakati wa kumtegemea Yesu peke yake, kwa maana kwake ndipo palipo na uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni hali ambao wale walio na vipimo vya rohoni wamekwisha kutambua mambo haya, wasi ya kwamba ni Yesu, sauti ya parapanda inalia, na Yesu sasa wakati wowote anaweza shuka hapa duniani. Ndugu mpendwa, wewe kama hali yako ni hiyo hiyo, utaenda wapi? Angalia Indonesia, tsunami, watu wanabebwa na manyumba yao na mali yao yote, mpaka meli inatolewa kwenye bahari inawekwa kwenye nchi kavu, meli yenyewe na hizo nguvu za tsunami. Watu wamepima, wamepata kuona hiyo hali, ni vipimo vya mwilini, lakini walio rohoni wanasemaje? Hizi ni siku za mwisho, na mimi nazidi kuona mkono wa Bwana ukiwa uko juu yetu. Mambo nataka nikwambie ndugu wasi ya kwamba sauti ya parapanda imelia na hakuna kitu kingine tunangojea hapa duniani. Chukua hatua ya kutubu, usimame kama wewe mwenyewe ili ukaweze kupata kuona uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha tusome katika kitabu cha Yohana 3 ni kuanzia mstari wa 5 tukishuka, inasema nini? Hapa ni vipimo vya roho. Yesu anasema nini? Hiyo Yohana 3 kuanzia mstari wa 5 inasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, wewe kama uko hapa duniani na unatembea na vipimo vya mwilini ni sawa. Yesu atakufunulia kujua ugonjwa wa malaria, atakufunulia kujua ugonjwa wa kansa, atakufunulia kujua ugonjwa wa coronavirus, atakufunulia kujua ugonjwa wa virus ya ukimwi, atakufunulia hayo yote utayajua. Je, naye vipimo vya rohoni vinasemaje? Mimi ninakwambia tubu, urudi kwa Yesu ukauone uzima. Mwili hauna uzima, lakini kwa Baba kuna uzima. Siku ya leo ujumbe wangu ni kwamba sauti ya parapanda imelia na hakuna kitu kingine tunangojea hapa duniani ndugu. Chukua hatua ya kutubu. Wewe mahali popote pale unanisikiliza, Yesu anakupenda. Tutoke katika vipimo vya mwilini, asitatupatia uzima. Mwili utalala kivyovyote. Kama uko hapa duniani, jua wazi ya kwamba hata ufanye nini, hata ukimbie wapi, hautakimbia kaburi, hautakimbia kaburi. Hapo utaingia upende usipende. Lakini je, uzima unao? Unapatikana kwa Yesu peke yake. Nimekuonyesha tofauti nzuri ya kuhusu corona. Ulikuwa kusalimia mtu ni shida, huwezi kusalimia mtu, na hao ndio watu tunawategemea. Kwa hivyo wewe kwa fahamu zako mwenyewe na akili zako, cha kutegemea ni nini? Kama umeona hayo mambo yote duniani yakitendeka siku ya leo, si ni kutegemea ni huyo Roho peke yake, kwa sababu ndiye msaada wetu. Kama tumeambiwa tusichangamane na wenzetu ambao tulikuwa tunawategemea, ambao tunawapenda, ni wapendwa wetu, lakini kwao kumekosa tumaini ni kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Ndugu yetu, uzima uko kwa Yesu peke yake. Na wewe wache kutegemea mwenzako, tegemea huyo Roho upate uzima wa milele na hata milele. Leo hakuna simama kama wewe, chukua zamu yako ya kutubu. Wacha kuangalia ndugu yako anasema nini, wacha kuangalia baba yako anasema nini, wacha kuangalia watoto wako wanasema nini, wacha kuangalia mke wako anasema nini. Uzima ni wako peke yako, wewe peke yako, kwa sababu tulipokuja hapa duniani kila mtu alikuja peke yake, na tutarudi kila mtu vile vile alivyokuja, na hata hukumuni kila mtu atasimama yeye peke yake.
Bila mwenzake. Yangu ni hayo, na ni katika utukufu wa jina la Yesu Bwana wa amani, azidi kuwabariki na kuwatendea mema yote, ili Bwana aweze kupata kujitukuza kwetu sisi, kwa kuwa tumekwisha kumwamini na uzima tumeupata ni bure. Yangu ni hayo, mbarikiwe sana.